Upande wako ilikuwaje katika kuingia kwenye siasa?
Kwa sababu niliguswa na matatizo ya wananchi, niliona wananchi wana changamoto nyingi, na sana nichukue nafasi hii kuwapongeza wanawake wote na kuwahamasisha wanawake kufanya kazi kwa bidii na kuacha ile dhana ya kusema wanawake hatupendani. Nikumbuka kwa kushirikiana na wananchi kwa pamoja na kwa kufanya matukio mbalimbali ya kimaendeleo.
Bana, nipo na DC mstaafu, lakini natamani kufahamu siku ya wanawake duniani, una kipi cha kuzungumza?
Asante sana. Siku ya wanawake duniani, nachukua nafasi hii kipekee sana kuwapongeza wanawake wote ambao ni wapambanaji, wanafanya kazi kwa bidii bila kujali nafasi gani aliyopo. Na pia kipekee zaidi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na kuhakikishia ulimwengu kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo hii sisi kama wanawake inatupa faraja sana na kuona kwamba tunaweza kufanya kazi katika nafasi yoyote.
Wewe umehudumu kwenye nafasi ya UDC, ni ugumu kiasi gani kwa mwanamke kukaa kwenye wadhifa wa namna hiyo?
Hakuna ugumu wowote na hakuna linaloshindikana. Mimi kama mwanamke nilifanya kazi yangu vizuri na kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuona kwamba mwanamke hawezi.
Una kipi cha kuambia wanawake wengine wenye kuogopa nafasi wanazoweza kupewa na kuzitekelezea, kuzifanya kwamba kwa kiwango kikubwa kama kile ambacho ulifanya wewe?
Mimi nasema wanawake wasiwe na wasiwasi, wajiamini, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Wanawake tunaweza, wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na pia wajitokeze kufanya kazi katika sehemu mbalimbali, wanaweza na wanawake tunaweza. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana, kila mtu anaweza kufanya kazi.
Kwa upande wako ilikuwaje katika kuingia kwenye siasa?
Kwa sababu niliguswa na matatizo ya wananchi, niliona wananchi wana changamoto nyingi na nchi yetu ina changamoto nyingi. Kwa hiyo niliona mimi naweza nikaingia katika siasa ili niweze kuongelea matatizo mbalimbali ya wananchi na nione jinsi gani naweza nikayatatua. Kwa hiyo ndio sababu kilichonivutia niingie kwenye siasa.
Kipindi unaingia kwenye siasa, familia yako ilikuwa inakuchukulia mwanamke wa namna gani?
Familia yangu mwanzoni waliona kwamba ni kitu kigumu, lakini baadaye mimi kwa sababu nilikuwa najiamini na nikawaaminisha kwamba mimi naweza na naweza nikaingia kwenye siasa na naweza nikawa sauti kwa watu wengine kuweza kuwasemea matatizo yao. Kwa hiyo walinielewa na wakaniruhusu niingie.
Na watu, unajua sisi lazima tutaonja umauti tu. Watanzania kama hautokuwepo, unadhani watakukumbuka kwa kitu gani ambacho umeacha kama alama eneo ambalo ulikuwa ukilifanyia kazi?
Nashukuru sana. Watanzania watanikumbuka, hasa ambao nilikuwa nafanya nao kazi katika wilaya ya Busega pamoja na wilaya ya Kalambo. Watanikumbuka kwa uchapakazi wangu na watanikumbuka kwa kushirikiana na wananchi kwa pamoja na kwa kufanya matukio mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo watanikumbuka kwa vitu vingi pia, kwa jinsi nimeleta maendeleo na jinsi nimegusa watu mbalimbali katika masuala mazima ya kijamii.
Leo nimekuona kwenye ndoa ya mtoto wa Said Fella, Sabrina Fella. Kipi kikubwa kimekugusa mpaka DC mstaafu ukashindwa kabisa kujizuia, ukasema leo lazima nitokee, niwepo hapa, niwe historia katika ndoa hii?
Asante, kwa sababu mimi ni mwanasiasa na Said Fella ni mwanasiasa mwenzangu. Kwa hiyo alivyonitumia mwaliko wa kuja, nikasema basi lazima nije kumuunga mkono kushuhudia harusi ya mtoto wetu. Kwa hiyo ni vile tu kwamba tumekutana kwenye siasa, kwamba yeye ni mwanasiasa na mimi ni mwanasiasa.
Ni kitu gani Watanzania wakifahamu kabisa kutoka kwako natamani leo uweze kuambia kupitia Global TV na exclusive hii ambayo unafanya na mimi Gabi Mtanzania?
Watanzania ningependa kuwafahamisha kwamba mimi ni mtu ambaye napenda haki, ni mtu ambaye napenda kuona kwamba kila mtu katika maisha yake anaishi vizuri bila kuonewa, bila kudhulumiwa, na ni mtu ambaye napenda kuongelea matatizo ya kijamii.
Neno lako la mwisho mheshimiwa.
Kipekee sana nichukue nafasi hii kuwapongeza wanawake wote na kuwahamasisha wanawake kufanya kazi kwa bidii na kuacha ile dhana ya kusema wanawake hatupendani, wanawake sijui hatushirikiani. Wanawake tupendane na tuwe kitu kimoja.
Asante. Bana, mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na hii ni exclusive moja matata sana na Mheshimiwa DC, na imesimama imenyoka kama rula. Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Hii ni Global TV.
Kwa jina naitwa Tano Seif Mwera, ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa na pia ni DC mstaafu. Nilikuwa kule Busega na Kalambo. Siku ya wanawake duniani, nachukua nafasi hii kipekee sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya. Tunaona miradi Nchi yetu inatekelezwa, nchi yetu inafunguliwa kiuchumi. Tunaona mama anasafiri nchi mbalimbali kwenda kuhamasisha wawekezaji na wawekezaji wanakuja nchini kwetu. Kwa hiyo tunaona mama anaweza, na mimi kama mwanamke najivunia sana uwepo wake yeye kama kiongozi mwanamke wa kwanza katika Afrika Mashariki, kiongozi wa kwanza ambaye ni rais. Na hapo nyuma tukopo tunaona kwamba mwanamke labda hawezi kushika nafasi hiyo, lakini kwa sasa tumeona Mheshimiwa Rais wetu ameshika nafasi ya kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sisi kama wanawake tunajivunia sana uwepo wake yeye, na unatupa nguvu kwamba kuona kwamba sisi wanawake tunaweza kushika nafasi mbalimbali za kiuongozi bila kuwa na matatizo yoyote, na tunaweza kuchapa kazi. Na tunajivunia kwamba tumepata kiongozi ambaye ni wa mfano, kiongozi ambaye ni wa kuigwa na wa kupongezwa kwa kazi nzuri anazozifanya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana na nawatakia pia wanawake wote wa Tanzania kila laheri siku ya wanawake duniani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.